Alinikimbia. Bambo nilikuwa namtaka sana na nilitaka pambano na Bambo, nikasema kabisa bwana, raundi mbili haziishi hiyo, ema tumalize ubishi katika Bambo na Mandonga Mtukazi.
Kuingia ajira yoyote unabadilika ghafla kulingana na mazingira. Naenda kumchapa Mandonga na nitamtandika kweli kweli bila hurumi. Ngumi yangu inaitwa kalambelambe mchemshe. Yaani hiyo mfukule mfukule, yani hiyo mimi. Yeye anakupiga kivuli tu, mimi namtandika kwa nyuma. Japokuwa marefa wataki, hiyo ni ngumi ya nyuma inaitwa tokomile.
Subscribe Miujiza TV.
Bwana, kwa kweli Bambo alinikimbia. Bambo nilikuwa namtaka sana na nilitaka pambano na Bambo, nikasema kabisa bwana, raundi mbili haziishi hiyo, ema tumalize ubishi katika Bambo na Mandonga Mtukazi. Lakini Mungu amesaidia leo Mwembe Yanga katika mpira wa walemavu leo vipaji vyote vimeonekana na Bambo amekuja. Kwa hiyo leo tusikie Nyamonge Promotion wameleta nini na Bambo amekuja kwa ujio gani leo.
Lakini Mandonga ulisema kwamba leo Juni 8 unatambulisha ngumi ambayo utakaomchapa Bambo.
Hii ngumi ilishaandaliwa kabisa surprise kwa niaba ya Bambo. Hii ngumi inaitwa Nyamonge Sports. Kwamba Bambo akipigwa hii ngumi kama hajavaa Pampers anachafua hali ya hewa hapa.
Haina shida. Haina shida, umesikia maneno Mandonga.
Hakuna shida. Unajua hapa mjini unaweza kuingia ajira yoyote, unabadilika ghafla kulingana na mazingira. Naenda kumchapa Mandonga na nitamtandika kweli kweli bila hurumi. Ngumi yangu inaitwa kalambelambe mchemshe. Yaani hiyo mfukule mfukule, yani hiyo ni mimi. Yeye anakupiga kivuli tu, mimi namtandika kwa nyuma. Japokuwa marefa wataki, hiyo ni ngumi ya nyuma inaitwa tokomile.
Nyamonge Sport amesema Bambo njoo hapa kwa watu walemavu, Mandonga njoo hapa kwa watu walemavu, alafu mfanye yale ambayo mmeweza kuahidi kwenye press.
Ndio.
Tunataka tuwaone waandishi wako hapa, vyombo vya habari viko hapa, wewe uko hapa. Waoneshe yale ambayo mmeweza kuahidiana nyinyi wenyewe.
Kwa kweli tunaonyesha vipi kwa vitendo kidogo?
Vitendo kidogo.
Huyu bwana naona kaanza mazoezi, mimi bado sijapasha au unasema?
Bambo Bambo Bambo. Hakuna shida yoyote Bambo, onyesha vitu.
Inategemea. Tunasubiri zamu yetu. Sasa tunapangiwa pale ulingo. Mimi naweza hivyo vitu.
Kwa sasa hizi Bambo anavyoongea sio kama anajitetea. Na mimi na hakika Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, sasa hizi tunaangalia kwanza vipaji vya ndugu zetu. Kama alivyoandaa Nyamonge Sports, tunaangalia walemavu kwa sasa hizi. Kuna walemavu wa miguu wanapiga kandanda hapo. Bwana, kabumu linapigwa sio mchezo. Hakuna kushoto hakuna kulia. Yaani leo atakiwa mtu hapo afungwe magoli yake, watu wachukue ubingwa. Baada ya kutoka hapo kuna burudani nyingine tena ya walemavu. Tena kuangalia mpira wa basket. Tuangalie vipaji vya walemavu siku ya leo. Alafu tuangalie kipaji cha Mandonga Mtukazi akiwa na Bambo. Kwa hiyo kwa hapa tunasema hivi, tunatoa shukrani kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Bwana, mimi kama nilivyoongea, sio miaka 5 tena. Mama tumpe 10 tena na aweze kumsupport Nyamonge Sports kwa bidii, kwa sababu wengi waliwadharau walemavu wakijua hawana vipaji, walemavu hawajiwezi, wao wanataka kusaidiwa tu. Sasa Nyamonge Sports ameweza kuangalia walemavu na ameweza kuwasaidia kwa njia moja au nyinginewe. Leo amewaleta katikati ya uwanja wa Mwembe Yanga na burudani naiona saizi hapa. Walemavu wanapiga kabumbu hapa. Kama tukisema kabumbu wengine waelewi, tunasema mpira unapigwa hapo uwanjani ndani ya Mwembe Yanga leo. Na nikiwa na Bambo hapa, tuko hapa ndugu yangu, tunaangalia burudani Nyamonge Sports Yeah.
Nyamonge Sports. inadhamini vijana.
Unadhani Bambo ni upendo namna gani ambao Nyamonge Sports ameweza kuonyesha hasa kwa watu wenye matatizo ya ulemavu?
Ya, kwa kweli mimi nimefurahi sana. Kwanza wenyewe washajua kabisa kwenye sports. Nyamonge Sports. Yaani hata walemavu unaona wanapiga kabumbu balaa. Na leo na usongo nataka nione. Nasikia wanaandika mpira hawa. Leo niwaone kwa kweli. Na mvua inyeshi kwa ajili yao.
Sasa Bambo umeleta ndugu yetu Sengo muda mrefu sana.
Selengo.
Tunaomba tuzungumze naye bwana. Sogea Sengo tuzungumze na waandishi wa habari bwana. Nyamonge Sports amesema nyinyi ni maicon bwana. Njooni mwasupport wa Tanzania hasa watu wenye ulemavu. Tamasha hili unaweza kulizungumziaje, lakini pia unahisi labda ni upendo namna gani ambao Nyamonge Sports ameweza kuonyesha hasa kwa watu wenye matatizo ya ulemavu?
Niseme naitwa Uncle Silengo, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu. Maskani zangu mimi mara nyingi huwa napatikana pembezoni mwa geti. Na nimekuja kwa wito maalum kabisa wa Nyamonge Sports, na ujio wangu mkubwa kabisa kuja kuangalia vipaji, sababu nimeona kuna vijana hapa, ile timu yetu ya kucheza inaweza ikawabariki.
Timu yetu na maana gani?
Macho yangu jicho la nyama la ndani naona kwenye watuchezi na wafaa. Na pata kama kuna yule winga wa pembeni kule. Anafanana kabisa na yule nani. Sasa niseme Uncle Selengo kwa kauli maarufu kabisa, na vitu viwili. Hawa watu wanaitwa Nyamonge Sports ni watu ambao wa kuwakea na kuwalinda. Ni viumbe ambavyo vimeletwa kwa ajili ya watu wote. Sijui jamani tunaelewana. Tukisema watu wote tunajuana.
Asante sana
Kwa ajili ya watu wote.
wote.
Kwa hiyo tutokee kuwalinda na wanataka kutupa support basi tujishike.